Huyu ni bibi yangu, huyu ni sister yangu, na huyu mjukuu tulikuja tulipata hapa. Huyu pia unanikumbuka ukiniona. Tulikuja hapa 2022, 2023 katuambia twende tulete mjukuu, tukamleta.
Kwani mlikuwa na tatizo la kuzaa?
Sisi ni wale tulikuwa tunasema, tulikuwa tunaleta wachungaji wanasema tuchinje mbuzi, tukachinja mbuzi, tukachinja makuku. Sijui kama
Mlikuwa mnaleta wachungaji
wanakuja mpaka kwenye mahali tunakaa Nyahururu.
ndio mchinje?
Anasema tununue mbuzi, tukanunua mbuzi tukachinja. Sema akaangalia sijui kwa mara vile tumefungwa nini nini.
O, mnaangalia tumbo.
Tumbo kuku, tukanunua majogoo kubwa kubwa tukachinja, anaangalia tumbo.
Na wakishaangalia matumbo nyama inaenda wapi?
Sana rarua. Sasa ndio nikaona hii hiyo ni upuzi, pesa ikaenda nini, ndio tukakuja hapa 2022. Wakati bibi yangu tulikuja na yeye, wakati ukakuja karibu na yeye akaanguka, akaenda ukamwombea ukombozi, tukarudi tukapata mjukuu leo hii
Hebu niambie hii story. Mnanunua ng'ombe kubwa, jogoo kubwa.
Nilinunua mbuzi, kanunua jogoo karibu 4 na za kike 2.
Huyo ni pasta mmoja tu anataka kukuonyesha vile umefungwa.
Na bibi yake.
Pasta na bibi yake. Jogoo ngapi?
Jogoo 4 kike 2 na mbuzi ya kiume.
na So mnakata mbuzi anachinja.
Kwanza yeye ndiye anachinja.
Yeye na kuku nani anachinja?
Si yeye bado zote. Sasa saa hiyo ni usiku saa 6.
Mnachinja wapi? Nje, ndani?
Kwa plot, juu ya shida ya kuzaa. Sasa unajua haikuwa kupenda kwetu pasta, lakini shida inaweza fanya mtu hata ukiambiwa lamba mafi utapata mtoto pasta, utafanya.
Kwa sababu unataka mtoto.
Sababu unataka mtoto. Pasta.
Kwani mlikaa muda gani bila mtoto?
Tulikaa miaka 6.
Miaka 6. Sasa wakati amechinja mbuzi, huyu mbuzi na jogoo wote wanachinjwa kwa siku moja?
Hapana, atachinja kama leo kuku, aangalie matumbo. Sasa kama ni mimi mwanamke, atachinja kuku ya kike. Angalie kama hiyo kuku iko na kizazi ndani yake. Alafu aniambie sasa mimi Milly, hii kuku inaonyesha we utazaa. Kama ni mwanaume atachinja kuku ya
kiume.
Aonyeshe, akishaichinja atasema hii kuku imeonyesha mume wangu atazaa.
Lakini sasa kuku sawa, ashaonyesha atazaa. Kuku mwenyewe anaenda wapi?
Jameni, tunairarua, tunakula hiyo kuku.
Wewe na nani?
Sisi sote pasta.
Na nani?
Mimi, huyo pasta, bibi yake, mume wangu.
Saa ngapi?
Saa 6 usiku. Mbuzi inauliwa kubwa.
Pastor Sara, tujiandae pia kutembelea washirika.
Pastor nakwambia, akatuambia siku moja tutoe mbuzi. Mungu amesema tutoe mbuzi, tutapata watoto. After that tutoe sasa ng'ombe. But sasa hatukuwa tunajua. Unajua tuko in darkness.
Nakuuliza. Huyu kuku mnampika saa hiyo usiku?
Jameni, Pastor Vaye, tunaipika, tunakula, mbuzi inachinjwa, tunachoma na ugali ya wimbi. Ka unaweza nikumbuka nilisema at that time ugali ya bule. Tulikuwa tunachoma na ugali ya wimbi, tunakula vizuri Usiku majirani wamelala jameni.
usiku. Kwani huyo pastor ni Mluya?
Ni Mluya kutoka Bungoma. Anaitwa Pastor Juma Vaye. Kutoka Bungoma. Wabukusu.
Wabukusu hawana makosa na Waluya hawana makosa.
Pastor, shida ni mbaya.
Ni vile tu. Ngoja bane. Ngoja, ngoja. Ngoja bane. Hata kama nimeimba nimechoka. Unajua nimechoka, nimekuja nimejileta tu sababu nilifanya ahadi, na nguvu za Mungu hazitegemei nguvu za mwili, zinategemea mtu anayemwamini Mungu na atapona tu na atakombolewa.
Amen.
Sasa kuku mnakula, mkakula kuku wa kiume mkisema Bwana anaenda kuzaa. Hakuzaa.
Na tunakanyagishwa kwa damu.
Mnakanyaga damu?
Na anatuambia hakuna kuoga for 1 week.
Lakini yeye na mke wake wanaoga.
Na wanaishi wapi?
Baye, kwa nyumba yangu pastor. Kwa nyumba yangu pastor analala sitting room na mimi nalala bedroom na mzee. Tukiamka mahubiri inaanza.
Anaishi hapa kwa wiki nzima.
One week ako tu hapo kwa plot.
Na bibi yake.
Na bibi yake anakula kukula. Anararua chakula baye na hakuna hata change.
Hakuna change inamaanisha?
Yaani mabadiliko hakuna. Bado nalia tu, shida ni ile ile.
Alafu
tulikuja tukafunguliwa pastor, ukaniombea. Venye nilitoka hapa pastor sikukaa. Na Mungu akatenda. Nakwambia pastor, kuna Mungu kwa hii madhabahu. Mimi hata nyumbani watu hawaamini ati Milly alizaa. Kuna Mungu. Pastor, nilirudi nikaleta mtoto kwa madhabahu ukambariki. Ukasema enda tena ulete mapacha. Pastor, tena niko mjamzito. Jamani, kuna Mungu. Kuna Mungu pastor. Pastor, Mungu akubariki. Wenye wako kwa giza, jameni waone. Waone Mungu. Pastor Ezekiel ubarikiwe. Ubarikiwe na Mungu.
Ninyi ndio mbarikiwe zaidi kwa jina la Yesu.
Amen. Pastor, tumeleta huyu ni shemeji yangu, ni mtoto anasoma. Tumemleta akombolewe. Anaongea na Queen Mother. Mapepo inamuandama.
Queen Mother anatokanga wapi?
Ndio huyu akuambie. Ongelesha pastor.
Mami, unatoa Queen Mother wapi?
Ongelesha pastor, usiogope, ukombolewe.
Bwana asifiwe pastor.
Amen.
Mimi usiku ilikuwa usiku wa Monday. Kiamuka kupatia huyu jana niamshanga saa 6 kumpea chai. Nakuta dada yangu anaongea na anaongea na mtu mwenye anaitwa Queen Mother na ni mwanamke anakuja na nguo za white. Anamwambia kwa maana walikuwa wamepanga sister yangu huyu akuje peke yake. Mimi bahati mzuri nikaenda nyumbani. So unajua tu watu wa madhabahu na madhabahu lazima watembee na silaha. Natembea na living water na prayer cloth. Sasa nikakuja na yeye. Wakati nilikuja na yeye,
sasa hiyo akiongea ameketi hapo,
analala usiku, usiku anamelala amejifunika kabisa. Niliamuka nikakuta anaongea anasema, na wewe kwa nini nilifanya ukuje kwa hii nyumba na hii nyumba inawakanga moto? Umeua wadogo wetu wote, sasa amebaki mimi. Na ukijaribu uende kwa ile kanisa juu ninaona mmepanga kwenda kwa ile kanisa. Sasa hiyo mimi nimekaa kwa kiti nimenyamaza nasikiza zote vile anaongea.
Ajui wewe uko hapo.
Ajui mimi niko hapo. Wanaongea vile mmepanga kwenda kwa ile madhabahu, na ile madhabahu ukienda huko mwenye alituunganisha mimi na wewe anaona anaenda kukufa. Kwa nini ulikuja huko? Hii nyumba inawakanga moto na usikae karibu na semeji yako anaombanga sana. Na huyo ndugu yako ni mjanja sana, ananionanga mbele. Si ndio nikachukua prayer cloth nikamwekelea. Akaanza kupiga nduru. Hata tayari ndugu yako ameshaninasa, nachomeka maana niko hapa, siwezi enda. Na huyu anamwambia usitoke uende, usitoke uende. Umekuja kufanya nini? Una wadogo wameshakufa. Sasa pastor, kitu yenye naomba ndio hiyo kitu naomba. Huyo mwenye alimuunganisha siku ya leo aende kaburini. Kwa maana hii ni mara mbili nimekimkuta usiku akiongea. Juu mimi
tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hilo niletea alama A.